Gloria Milimu, KTN News.
Kama njia moja ya kuendeleza elimu magazetini, shirika la The Standard hivi leo limezindua kitengo maalum cha elimu magazetini maarufu kama NIE na wanafunzi na usimamizi wa makao ya watoto ya WorldCOMP Home of Grace yaliyo kaunti ya Kakamega. Wakizungumza katika makao hayo, wasimamizi hao wamesifia pakubwa mpango huo kwa kusema utawafaa watoto hao kwani watapata kuelewa mengi yanayoendelea nchini. Naye mkurugenzi mkuu wa makao hayo Osborne Obayo amesifia kitengo hicho kwa kusema atazidi kushirikiana kwa karibu na shirika la The Standard kuhakikisha wanawasaidia wanafunzi kutoka shule tofauti kupata elimu.
Standard newspaper for this opportunity because we believe in readership for leadership. Because in most cases, many, many schools have been teaching children to cram. But here now we have a fully stocked library. Apart from the education they get in school, we have a school fully packed library.
What we are doing today is giving these children hope in the coming days and their future. We thank God for the schools that are working together with us within the community. We have Andidi Primary School, we have Busy Brain School, we have Pristine Academy, who are working hand in hand with us just to make sure that our children get quality education. We are working also hard to make sure that our children have the best of what they need to improve on their education. Ours is to appreciate every effort and the support that our sponsors are giving us and giving these children as at a large.
Mtazamaji, na katika makala yetu ya kila siku ya Jumamosi ni kwamba ni mwanamke